Hii ikiwa ni habari za kufurahisha na habari za kutia moyo sana, na ni baada ya LavishHat TV kuweza kutafuta habari na kuweza kuziangazia kuhusiana na mtangazaji ngwiji ambaye ni Lolani Kalu baada ya kustaafu na maisha yake kumpiga chenga kwa muda takriban miaka 3, akaweza kukaa kando, hali ikawa si nzuri, maisha yake ikawa yanamsumbua. Na baada ya yeye kutokea katika matatizo mengi, akaweza kupitia changamoto na hali zikawa zinamtatiza mpaka akaweza kuingizwa jela, lakini kwa bahati nzuri au Wasamaria wema waliweza kumshika mkono. Kwa hivyo habari zake ziliweza kugonga vyombo vya habari na ikawa kila mahali story ni yeye amechapa, amefulia na nini na nini, mambo mengi tu yakawa yanazungumzwa. Kwa hivyo ni kama baada ya siku 3 hivi, siku 4, ambapo tuliweza kuonyesha habari yake na kumtafuta hadi Kaloleni na kuweza kuiangazia. Ameweza kupata bonge la dili ambapo kampuni Absonmoters Mombasa imeweza kumpatia kazi ya kuwa brand ambassador. Kwa hivyo yeye sasa amekuwa mtu ambaye ameweza kufanikiwa kupata kazi na masaibu yake alikuwa anapitia sasa yameweza kuzikwa katika kaburi la sahau. Na hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana, na pia tusikate tamaa katika maisha yetu, na mambo ni kangaja, huenda yakaja. Kwa hivyo ukiwa na imani na ukiwa ni mtu wa watu na ikiwa ni jambo lipo, basi litakufikia tu, hata kama ni kwa muda gani ama ni kwa litachukua mambo aina mwelekeo aina gani, lakini usiwe ukikata tamaa katika madogo madogo. Mitihani ni kawaida katika dunia, na huyu hapa tumsikize katika dili kubwa aliyoweza kuipata. Hebu mtazame na umsikize furaha alionayo na jinsi alivyokuwa mweledi katika kazi zake hizi. Hii ni LavishHat TV. Kumbuka kulike na kusubscribe katika LavishHat TV kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo stories zote zinapoweza kuibuka utakuwa wa kwanza kuzipata. Kwa hivyo usikose kuitazama LavishHat TV, usikose kusubscribe LavishHat TV, na yako mengi yanakuja. Kwa hivyo kwa hili tumeamini kwamba yes, mambo hutokea na mambo hufanyika na mambo badilika. Kwa hivyo letu sisi ni kumpatia congratulations na kumpatia kongole sana, na tunamwombea kila la heri aweze kufanikisha na kufanya mambo yake. Na pia usiweze kusahau kwamba Wakenya wengi walijitolea sana na kumchangia na kumweza kumwezesha katika tatizo lake ambalo alikuwa akilililia kutafuta vipakatirishi, ili pia liliweza kufanikishwa kupitia michango ambao wana Kenya, wapenzi wa Lolani waliweza kushirikiana katika kutoka nchi mbalimbali na kuweza kumchangia, na hali yake sasa tuna imani itaweza kuboresheka na itakuwa salama. Kwa hivyo karibu mtazamaji, na usikose kusubscribe katika LavishHat TV, mhondo unaokuhusu.
Kampuni ya Abson ambayo inakuletea pikipiki za Haojin inawajali wengi mashinani, na leo katika eneo ama katika mji wa Mavueni tumekuwa na Pepeta Challenge ambapo vijana wameacha kidogo tu kwenda kupeleka abiria hapo na kupepeta mpira. Tumewaona wenye talanta ya kupepeta mpira. Kampuni hii inatafuta talanta mitaani na kuwadhamini vijana hao. Pia imemdhamini msichana mmoja ambaye ni mfanyibiashara tu wa kawaida hapa Mavueni na amepata mwavuli, angalau ajifunike mwavuli wakati wa jua, aendelee na biashara zake, ama wakati wa mvua asipate tabu kabisa. Ni mimi wako Lolani Kalu.